Timu ya taifa ya wainua uzani walio na ulemavu inapania kushinda medali wakati inajiandaa kwa mashindano ya dunia yatakayoandaliwa nchini Dubai mwezi wa Agosti kuanzia tarehe 14 hadi 31 mwaka huu. Timu hii chini ya ukufunzi wake na uangalizi mkubwa wa Samson Okuto hufanya mazoezi yake katika mtaa wa Pangani hapa jijini Nairobi. Mwanaspoti wetu Victor Wafula alitembelea timu hiyo na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Mchezo huu umekamilisha miongo miwili tangu wasisiwe hapa nchini. Samson Okuto ambaye ni kocha mkuu wa timu hii alikuwa mchezaji wa kwanza kuliwakilisha taifa.
We started with one athlete, whom you can see here now. Right now we are proud about, we have about 15 powerlifters, both young and us.
Okuto alipata ulemavu aliposhikwa na ugonjwa wa polio akiwa na umri mdogo. Hata hivyo, hili halikumzuia kuendeleza talanta yake.
I've been in the sport, as I say, from 2003. I managed to win for the country the first of its silver medal, All African Games. It was in 2003. That was the first medal in Kenya. In the Olympics, I've attended two Olympics, which was in 2004 and 2008.
Simulizi ya Okuto katika mchezo huu sio tofauti na wanafunzi wake.
Mimi nilizaliwa hivyo bila mguu, sikuwa na mguu moja, na hii ingine ilikuwa na ile daktari nilisikia wakiita club foot.
Ulemavu wetu mostly inakuanga ya ni polio, kuna wale wako na walipata na accident.
Katika mashindano yaliyopita, Kenya ilizoa medali tatu: dhahabu, fedha na shaba. Na kwa sasa timu hii inatumainia kuwa itavuna ushindi zaidi kwa makala ya mwaka huu.
Kama last year tulikuwa na competition Dubai, tulipata mmoja aliwin silver, Helen, na mwingine aliwin bronze, anaitwa Rabu Ngare.
Rahab Nyambura aliyeshinda shaba katika mashindano ya mwaka jana anaamini kuwa atazoa medali zaidi licha ya jamii yake kutokuwa na imani kwa mchezo huu.
So vile nilikuja nikawaambia ninatoka nje, ninaenda nje Dubai kucheza, walikuwa na furaha. Hata mzazi wangu alienda hata akaambia watu wengine huko.
Kama ilivyo kawaida ya mchezo wowote, mchezo huu pia una changamoto kiasi cha haja.
Within the disability world, it's very difficult to get a training equipment which meets the respective need or meet the diverse disability. So we are forced to adjust.
Mtazamaji, inanikera sana nikiona ni kwamba nalemewa na uzani, ila mimi siishi na ulemavu wowote, na wale wanaoishi na ulemavu kazi hii inakuwa rahisi kwao. Hii inamaanisha kwamba nitafanya mazoezi zaidi ili niweze kufanya vyema wakati ujao. Victor Wafula, NTV, makala ya Jungu la Spoti.